Matumizi ya mtandao ni gharama.
Hapo ndipo shida na changamoto inapo.
Changamoto ni kubwa.
Lakini MB zangu ni 200. Imeanza kuingia kabisa. Mimi nataka nidundulize hapo niue wiki nzima.
J J J J J J. Uh-huh. Yeah. Nyuma keyboard kuna kundi la watu, kundi la wazima na kundi la wafu, kundi la walofinywa na kuminywa na watu na kuzimwa na kumizwa kwa kauli za watu na sauti zao, sauti zetu, sauti zimelala, sauti za wanyonge, sauti za busara, sauti za busara. Mitandaoni ni sehemu salama, mitandaoni sio sehemu salama. Alisikika mama akitoa lawama, akiwalaumu vijana, aliposwa kamtukana. Tumejificha kwenye akaunti feki, kikanyaga Twitter spana kudadadeki, mambo hayaelezeki, hakuna uhuru.
Unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni ni moja ya changamoto zinazowakabili wanawake na vijana kwenye ushiriki wao katika mijadala ya kiraia mtandaoni. Wengi huhofia kutoa maoni kwa uhuru na kutokana na ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia unaonyima uhuru wa kujieleza na kutumia mitandao ya kijamii kutoa na kupokea taarifa. Kushirikiana na wanawake wa Roundtable kutoka Mwanza, wanaeleza kwa nini wanapata changamoto ya kupaza sauti zao mtandaoni.
Tukirudi pale pale, ushiriki wa wanawake kwenye mitandao ya kijamii, yani tunarudi huku kote tumezunguka, lakini kote connection yetu inakuja kwamba tunakutana wapi kwenye michezo, kwenye vikoba vyetu, sijui kwenye vyama. Vyama vingi vinaanzia kwenye mitandao ya kijamii, vikoba vingi vinaanzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa huku Mwanza, vyama vya Nzengo ni vichache, vile vya shilingi 2000 kwenye shida na raha, lakini vikubwa ni vile ambavyo tumekutana kwenye mitandao ya kijamii, tulisoma pamoja, huyu rafiki wa rafiki yangu, huyu tulifanya naye kazi pamoja, yes, hivyo sio kama naelewa.
Fanya kazi pamoja
Sasa twende tukaangalie, na wengi wahanga wa hili ni wanawake.
sana.
Je, tukirudi katika mazingira ya kawaida, wanawake wanapoingia kwenye mitandao ya kijamii, je, malengo yao ni kuangalia michezo au kuna vitu vingine ambavyo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii tunaenda kuviangalia? Maudhui yaliyopo kwenye mitandao ya kijamii yanatufeva au yanaenda kutuharibia kama wanawake?
Mimi na kwenye social media naitumia kama kujifunza, kwa sababu kuna watu wanani-inspire kuwaona, kuona wanapofanya na kuwa inspire.
Ndio.
Lakini kwa upande wa pili, social media naiogopa kuhusiana na maisha yangu binafsi. Yaani watu wajue ninachokifanya, lakini wasijue ninapoishi, niko wapi, nimeenda wapi, niko na watoto wangapi, mume wangu ni nani. Ya, ile ni personal. Kwa hiyo naona ina athari kubwa sana kwa wanawake ambapo wanaitumia kama maisha yao binafsi yote yao mle, kwa sababu nikijaribu kuangalia hata cases za udhalilishaji kwa wanaume ni kidogo sana, kwa sababu huwezi kukuta mwanaume anaposti mwezi mzima, kaposti mke, kaposti watoto. Si kwamba anakuwa hawapendi, anawapenda, lakini anawalinda na ulimwengu mwingine, kwa sababu social media ina macho mengi. Kwa hiyo social media ni nzuri kwa kujifunza, lakini ni nzuri kwa kufanya biashara.
Leo hii ukaja kuwa attacked, ukaja kuwa abused kwa cybercrime ya aina yoyote, ambayo by the way sheria inasema kwamba mtu yoyote ambaye anatumia mfumo sijui nini nini cha kidijitali teknolojia kumsababishia mwenzake maumivu ya kihisia. Did you know kwamba hiyo iko kwenye nani? Sheria. Sasa niulize, wangapi wamewahi kusababishiwa maumivu ya kihisia? Hamjawahi kukutana na comment kwenye content zenu ambayo imekusababishia maumivu ya kihisia? Mbona mnakuwa waongo jamani? Where do you go when you come across online violence? Either kwako au kwa raia mwingine. And then bear in mind this, kwa mfano, ukiwa unatembea hapo barabarani, ukimkuta mtu anapigwa, unafanyaje? Unakunywa maji? Kuna mtu amesema anakunywa maji? Ah, nimesikia vibaya. What do you do? Lazima utajaribu kugundua.
Nigundue kwa sababu gani wanampiga.
Okay. Baada ya kugundua?
Baada ya kujua nitajaribu kuona, je, nina uwezo wa kukisolve kile kitu?
Okay.
Kama nikiona kipo nje ya uwezo wangu ni better nikaondoka, nikaachana nacho.
Okay. Wewe unapigwa. Unaenda
Inategemea nipige kwa sababu gani.
Are you okay? Okay. Hebu tuelezee. Tumsikilize jamani, tumsikilize.
Kwa sababu mtu hawezi kukupiga tu from nowhere akatokea huko yeye akaanza kukupiga tu.
Unavyoamini wewe.
Kwa mimi ninavyoamini.
Okay.
Labda huenda kwenye majibizano yangu mimi na huyo mtu nikawa nimemtamkia kitu ambacho yeye kikamfanya anipige.
Unaamini kwamba kupiga ni reaction sahihi?
Hapana, sio sahihi.
I was worried about that. Yaani kwa sababu hapo ndo nilikuwa nataka niende.
Nikutana na online violence, specifically Instagram kwa mfano. Cha kwanza, according to Instagram guidelines, kuna ile jinsi ya kuripoti mtu. Cha kwanza nitamripoti. Cha pili, ili kwanza namripoti kwa sababu gani? Awasaidie hao wengine. Kama je, huyo mtu ndo tabia yake kila siku kutukana watu kwa different pages. Kwa hiyo pale Instagram wata take precautions. Cha kwanza watakuwa wanamfuatilia yule mtu. Cha pili, mimi kama mimi nitamblock.
Unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni unajumuisha vitendo vyote anavyovifanya mtumiaji kwa lengo la kumuudhi au kumdhalilisha mtumiaji mwingine, ikiwemo maneno ya chuki, kusambaza picha za faragha, kudukua taarifa nyeti, kuiga taarifa za mtumiaji mwingine, kudhalilisha mtu kwa makusudi na kadhalika.
Wanawake wanahofia kuposti mambo yao binafsi kwa sababu
Kama Wilmina hapa, yes.
wengi watu wanatumia kwa namna mbaya. Maanake wataanza kukukashifu, wataanza kusema lugha ambazo zinakudhalalisha.
Kukosoa.
Kwa mtu anaona ya nini, anafungia mambo yake ndani. Lakini pia nimekuta mfano, kuna grupu moja, mimi mwanasiasa pia, kuna grupu moja tupo wanawake wengi, unaona wako wanaume wanawake wengi, lakini tuko vyama mbalimbali vya siasa.
Yes.
Yaani mle huwa nafurukutaga mimi akichomoza mwanamke mmoja napo kwa bahati mbaya, au mwingine anakuja ili box, unaona, kwa sababu
Peke yako. Anakupa ujumbe wako ukamfikishie sasa.
hapo umesema vizuri, lakini hauwezi kutokezea pale hadharani. Kwanza wengi huwa ni anakuwa na hofu ya kuzungumza, anakuwa hajiamini.
Yes.
Alafu watu wengi huwa wanatoa lugha za karaha, lugha za kuuza.
Yeah.
Sasa wanawake wengi wanaona sasa utapewa lugha, yani unaweza ukapewa jambo ukasema na hili tena ni langu.
Bora nibakie nalo nisipewe hili neno. Yes. Na wamesikia wote. Yes.
Kwa wengi hata wapo kwenye hizi grupu za WhatsApp hawachangii nini. Sio kusema kwamba hawawezi kuchangia, ni kwa sababu wanapenda yani aji protect kitu ambacho kwanza hawajiamini.
Flora nakukatiza, nilikuwa namsikia Sasha anasema wakati unasema bullying kwamba kwenye mitandao wewe you don't care as long as umetoa mawazo yako, mtu aje ayakashe, huogopi, kwa sababu ulichokisema ni kile ambacho unakiamini kwenye nafsi yako.
I don't.
Akasema nani Sasha hapa, akasema body shaming, yani like kuna mtu ukijiposti anaanza kukukagua, unajua una sura mbaya, unajua sijui una mgongo mbaya, unajua angalia ule mguu wako ulivyo mwembamba, unajua. Na hichi inawezekana ndicho ambacho wengine tunashindwa kujikubali, na unafika hatua unasema mimi I won't post, yani mimi sintaposti picha yangu ya familia yangu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ikawa ina side effect kuposti kila kitu kinachokuhusu, lakini kuna wakati you are proud of your family, unajifikiria ngoja tu at least ni birthday ya mtoto wangu, acha ni post, au leo tumetoka kama familia, acha ni post.
Inawakwaza.
Katika ushirikishwaji wa wanawake na vijana kupitia mitandao ya jamii kwenda kwenye majadiliano tofauti tofauti. Research yetu sisi inaonyesha sababu ya kwanza why youth and women don't participate ni kwa sababu ya wanavyojibiwa na reaction ambayo wanaipata pale ambapo wanajaribu kuinteract. Kuna kitu kinaitwa constructive criticism, alafu kuna hate speech. Alafu kuna huu mstari hapa katikati. Most of us tunashindwa kuchora huu mstari. Tunashindwa kutoa, yani the constructive criticism kwa Kiswahili ni nini? Kumkosoa mtu kwa tija. Do you believe in such a thing? Unaweza ukamkosoa mtu kwa tija? Okay, naomba nikosoe mimi kwa tija.
So unaweza ukajaribu siku nyingine nywele ziwe zina unabana nyuma au
Ili uone sura yangu.
Yes.
Okay, constructive criticism right there.
Tunakuachia hiyo. LPDigital ina huduma ya helpline au namba ya msaada kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, afya ya akili na kadhalika kwa mwathirika wa tatizo hili. Kama unapitia au unafahamu mtu anayehitaji msaada kutokana na unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni, tupigie simu namba 0676 333 935 bure kabisa.
Ukiacha kuripoti kwa platform, Tanzania Police Force ina of course ina forensics department ambayo ndio cybercrime wanaingia humu ndani, si ndio? Lakini cybercrime sio rahisi kukuta afisa ambaye anahusika na upelelezi wa makosa ya mtandao kwenye kila kituo cha polisi. So what they normally do ni kwamba ukienda kuripoti, kwa mfano, ukaenda kuripoti, watachukua statement yako, watakusikiza maelezo and then they'll give you mpelelezi. Mpelelezi yule ataenda atawasilisha kesi yako makao makuu, ambapo ndo kuna hii forensics department ambayo ndo ina cyber crime unit, ambapo huko ndo ambapo wataweza kuanza kufanya upelelezi. Hawa wanashirikiana na watu wanaitwa TCRA. So hiyo ni sehemu nyingine ambayo mnaweza mkaripoti. Kwa wanawake kuna platform inaitwa stopncii.org. Hii ni platform ambayo kwa mfano wewe ni mtoto wa kike umekutana na kosa la usambazaji wa picha zako za utupu. Hii platform inatumia kitu kinaitwa hash technology. So what they do ni kwamba hii platform ukisema kwamba labda kwa mfano picha zangu za utupu zimeleak au nimetishiwa kwamba zitaleak, unaingia kwenye hii platform ambayo ni artificial intelligence, yani it's purely AI. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anakutana na hizo picha zako sijui wala nini wala nini, hamna hata, yani it's robotics. Unaingia humo wanakuuliza are you 18 and above? Yes, because if you're not 18, kama ni below 18, ni child pornography ambayo sio nani yao, it's not their area. Ukishaingia wanakuuliza ehe, picha zako zimesha leak au unatishiwa kuwa leaked. Utasema yes or no depending on shida yako. Watakwambia ehe, zime leak wapi au zimepostiwa wapi, utajaza pale. Warara. Baada ya hapo watakwambia upload hizo picha. Changamoto moja hapo inakuaga kwamba sometimes wasichana wanapigwa bila kufahamu. Kwa hiyo kuwa na zile picha inakuwa hana, si ndio? Lakini kuna wengine ambao wanakuwa wameshiriki na wao, kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi, mpenzi wangu sijui tulikuwa wote sijui nini, sasa hivi amenigeuka sijui nini. So what you do ni kwamba when you upload those pictures, hawa hapa wanaiblock kwenye mtandao wa Meta kama Meta na sijui platform gani nyingine nimesahau. Lakini kwa hiyo ina maana kwamba mtu yote ambaye atajaribu kuiforward hiyo picha kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook haitoenda.
Mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, Digi Kitaa ametamani kuelewa ufahamu walionao vijana na wanawake juu ya mitandao tunayotumia kila siku.
Hewa kuna kajua sawa, lakini kanapiga na kabaridi. Aisee, nimeipenda sana ya hewa. Nimekutana hapa na dada, mambo vipi? Sasa nasemaje wewe hapo? Sawa bana, nikikupa nywila utaenda kununulia nini?
Nywila siwezi kununulia kitu.
Kwa nini?
Nywila si ni password wa Kiingereza.
Aya, piga kelele! Nasemaje? Piga bomu, piga bomu. Unataka zawadi gani pale? Unataka bando, unataka t-shirt? Unataka bando? Haya, jamani, naombeni huyu dada achukuliwe apeleke bando, apeleke. Tena sio la wiki, wewe nakupa bando la mwezi kwa sababu yaani umenifresh sana kujua maana nywele, au sio? Bwana, nimekutana hapa na ndugu yangu hapa, my brother, anaonekana anapenda sana michezo. Bwana brother, shwari.
Shwari.
Sasa mimi nataka nikuulize swali dogo tu, au sio?
Ndio.
Wewe hapa sasa hivi ukipewa password unaenda kununulia nini?
Mimi
Eh.
pikipiki.
Unaenda kununulia pikipiki? My brother amesema akipewa password anaenda kununulia pikipiki. Sasa bwana, mimi hapa tu brother, mimi hapa nimeamua tukumpa zawadi. Naomba t-shirt moja nipe my brother. Brother, ishi nayo hiyo, au sio?
Mbona hamna mtu ambaye ametaka kupiga picha na yeye?
Dada wa taifa.
Wote wamekuja kupiga picha na mimi.
Sister, sijapenda. Sijapenda.
Sihusiki, sihusiki, sihusiki.
Sijapenda, sijapenda. Jeff, weka gari pembeni ishushe.
Rambo.